Yes, trending mpaka sasa hivi ni kitendo cha Yanga walichokifanya siku ya jana kwenye mechi yao dhidi ya JKT Tanzania pale Jamhuri Dodoma, kitendo ambacho kilikuwa si cha kiungwana alichokifanya mchezaji beki wa Yanga, namzungumzia Lamine Moro ambaye kwa yeye upande wake ameweza kuomba msamaha, klabu yake pia imeomba msamaha, lakini pia imeweza kumpatia adhabu ya kumkata mshahara wa shilingi milioni 1. Katika mshahara wake wameweza kukata milioni 1. Kwa hivyo basi mpaka sasa hivi imeendelea habari ndo hiyo, kitendo alichokifanya jana cha kumkung'uta mchezaji mwenzie, mchezaji wa klabu ya JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto teke la mgongo tena la nguvu tu, ambapo basi imezua gumzo kunako mitandao ya kijamii, wachambuzi wa soka mbalimbali, watu binafsi basi wameweza kulijadili swala hilo na mpaka sasa hivi linaendelea kujadiliwa. Kama ambavyo tunajua Simba Sport Club pamoja na Yanga ni watani. Kinapotokea kitu kwa upande wa Yanga basi Haji Sunday Manara mara nyingi huwa anakuwa kipaumbele kukitazama sana kitendo kile. Mara baada ya mechi ya jana Haji Manara alikuja na yake, lakini pia leo amefanya mwendelezo tu wa kile ambacho kilitokea jana pale katika viwanja vya Uhuru, I mean viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma kulipokuwa kunaendelea mchezo wa Vodacom Premier League JKT dhidi ya Yanga, ambapo pia kuna habari nyingine nitakuletea ya kuhusiana na mashabiki kwa kile ambacho pia kimetokea siku ya jana. Yani mechi ile ya jana imeweza kuzua sana mambo mengi. Nitakuletea habari hiyo ya mashabiki, lakini sasa hivi wacha tuendelee na habari ambayo inamhusu Lamine Moro, Yanga pamoja na Haji Sunday Manara. Basi kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara aliweza kuposti ka clip ambacho watu wanaonekana wakiwa katika viwanja wanacheza mpira tu wa kawaida, mpira ule wa kinyumbani nyumbani, lakini akatoka mchezaji mwingine huko akamrukia mwenzie teke. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana pale Jamhuri Dodoma, ambapo basi Haji Sunday Manara akaposti klipu hiyo hapo and then akaandika hivi, mimi nitaenda kunukuu kile ambacho ameweza kukiandika kunako caption yake. Ameandika hivi: Team Kung Fu mpo? Bruce Lee hajambo? Vipi Van Damme bado mpo naye? Nasikia Jet Li alipata corona kidogo, akaweka emoji za kulialia. Wapeni hai, msisahau na Bolo Yang Esha Kamzobe, na huku tunao masensei na masempai wenzenu, mje kuwachukua fasta, akaweka emoji za kuchekacheka. Bana, hiyo hapo ni tafsiri kubwa tu ya kile kilichotokea jana, hata kama haja ipoint Yanga, lakini ndio kitu ambacho kiliweza kutokea jana, na kama ambavyo tunajua Haji Sunday Manara na Yanga basi wanataniana sana. Watu kwenye comment wamefunguka. Huyu hapa anasema kweli nimeamini kwa nini bado wamepiga na La Liga, yani bado kuna majinga yanafurahia tu eti kisa milioni 1 anakatwa. Lakini mwingine anasema huachi kitu mkuu, nikajua huposti, akacheka. Mwingine huyu hapa anasema za kichina china uha. Huyu hapa anasema de le de la de mini anasema de la deportive alivyoandika sasa mwenyewe la utoporo wape salamu. Lakini mwingine huyu hapa anasema aisee yule mjinga kaniboa sana. Lakini huyu hapa anasema wewe jamaa umenishinda tabia. Lakini huyu hapa anasema nawaona wanaandaa sare za kuvaa nusu fainali ya FA. Haji Manara, nilikuwa nasubiri Manara anasema kwa niaba. Lakini pia huyu hapa anasema FC de Utopolo. Huyu hapa anasema acha kabisa. Huyu hapa anasema vyura wanatisha, uwezo wao umefikia mwisho. Watu wengi wameonekana kucheka kwa kweli, kuchekeshwa na kitendo hicho hapo. Lakini Haji Sunday Manara hakuweza kuishia hapo. Siku hii hapa ya leo pia basi ameweza kuposti klipu nyingine ambayo inaonyesha mechi ya Yanga ya nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo, mchezaji ambaye alifanya fujo sana akaweza kumrukia refa kiukweli kabisa, na ni nyuma kidogo, ni miaka ya nyuma kidogo, ameweza kukumbushia Haji Manara. Tafsiri ya hili inaonyesha kwamba basi Yanga ndiyo tabia yao kwa tafsiri ya Haji Sunday Manara. Basi.
Mara baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuposti klipu hiyo hapo, basi aliweza kuandika hivi: katika uhai wote wa ligi kuu nchini, hili ndilo tukio la hovyo kuwahi kutokea. Sikumbuki kama kuna tukio baya zaidi ya hili katika soka nchini kwa levo za ligi kuu. Anaibisha aniambie lipi lingine zaidi ya hili. Sasa vipi leo tushangae ya Musa? Katika uhai wote wa ligi kuu nchini, hili ndilo tukio la hovyo kuwahi kutokea. Sikumbuki kama kuna tukio baya zaidi ya hili katika soka nchini kwa levo za ligi kuu. Anaibisha niambie lipi lingine zaidi ya hili. Sasa vipi leo tushangae ya Musa? Akaweka emoji ya kulia na kucheka. Ni tafsiri tu kwamba kile kilichotokea jana na hicho basi kwamba ni kweli Yanga ndiyo tabia yao kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, afisa msemaji wa afisa habari wa klabu ya Simba. Watu wamekuja na maoni yao mbalimbali kupitia posti hiyo ya Haji Sunday Manara. Wengi wamefunguka yao ambao wanayajua, na nitakusomea na utayasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, ambapo basi nikwambie tu huyu hapa anaitwa Mohamed anasema tafuta kiki nyingine, akacheka. Huyu hapa anasema Peter anasema hata na wewe ukileta ufala utapapaswa tu. Mwingine huyu hapa anasema ilikuwa ni zaidi ya unyama katika hii mechi, sema utopolo kawaida yao. Huyu hapa anasema katika timu zinatakiwa kurekebisha logo yao basi ni Utopolo FC, maana kuna picha ya mtu wa masumbwi pale. Lakini mwingine anasema sisi ukileta ujinga tunapiga aswa, nyie subirini tu tunawavutia kasi na nyie hapo. Ujaona Yipe naye ngumi yake. Huyu hapa anasema walimpiga mzee wa watu Israeli Mkongo, laana haitaacha mtu. Huyu hapa anasema ni wazoefu kufanya ujinga, wanajiita timu kubwa ila mienendo ya stendi vyura Deportivo le Utopolo. Huyu hapa anasema unajua Huyu hapa anasema unajua siko salao, ukiangalia logo yao kuna mtu anapiga bondia, ndo maana kila muda wanapigana. Huyu hapa anasema lile la kung'oa viti uwanjani vipi mkuu, sio la hovyo. Huyu hapa anasema wazee wa fujo wanajulikana. Huyu hapa anasema umeona hilo tu la ajabu. Je, lile alo huyu hapa anasema hii ni kubwa kuliko. Huyu hapa anasema tatizo lao hawamalizi madeni kwa mganga, hii laana itawamaliza. Huyu hapa anasema la kukamatwa na hirizi huku liona usituchanganye. Huyu hapa anasema wewe kaangalie na la jana kidogo, Mwinyi avunjwe uti wa mgongo na yule. Huyu hapa anasema Kung Fu FC kuku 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 kama Bruce Lee. Huyu hapa anasema yaani we Haji, kazi yako kila siku ni kuihangaikia Yanga tu. Katika posti zako zote asilimia kama 75 hivi zinaiongelea Yanga, hamna za Simba nyingi. Au wewe utakuwa unaipenda Yanga kisirisiri, ndio haipiti siku bila kuiongelea Yanga. Kwani Yanga inakupa nini? Tujue sisi mashabiki wa Simba, lakini cause Yanga unaipaisha juu sana. Kuna usemi unasema linaloongelewa sana ndio linachoma. Huyu analiongelea au Yanga inakunyima usingizi bana Haji, na ukiipaka sana matope ndio Simba itakuwa juu. Lakini huyu hapa anasema tuna kujua Yuda ndo zako, mbona kuhusu Yanga. Huyu hapa anasema da, watani wetu wana mahasila kweli. Huyu hapa anasema slogani yao wanasema daima mbele nyuma mwiko, yaani piga mbele kama yuko Mwasika. Sasa mbona jana Moro kapiga nyuma ya Kazimoto na si mbele. Huyu hapa anasema ngoja wakurupuke huko majirani zetu. Huyu hapa anasema karibu. Lakini huyu hapa anasema umesahau la kung'oa viti kaka. Huyu hapa anasema umesahau la John Bocco na yule jamaa wa Kagera Sugar. Huyu hapa anasema umeanza taarabu zako. Huyu hapa anasema du ila ni shida. Nyoso je Haji Manara. Huyu hapa anasema basi Chama kamkanyaga Feitoto wa wao akamsukuma Mchimbi na kumkanyaga mguu Mkude kumlukia Morrison wakati refari kasimamisha mpira. Sijajua alikuwa akimaanisha nini. Huyu hapa anasema Watu ni wengi, maoni ni mengi, wadau mbalimbali wameweza kufunguka ya kwao ya moyoni kufuatia tukio ambalo limeweza kutokea siku ya jana, na nikaona sio vibaya kama nitakusogezea alichokisema Haji Sunday Manara kwa kuwa basi wengi wanapenda kufuatilia vitu ambavyo Haji Sunday Manara anakuwa basi anavifuatilia, lakini napenda kutambua uwepo wako Burengwa Misri, lakini pia napenda kutambua pia uwepo kupitia Dream Online TV, uwepo wako Jeremia Karidushi, lakini pia napenda kutambua uwepo wako Bashilu Nandala, napenda kutambua uwepo wako Godfrey Patrick, Lukasi, napenda kutambua uwepo wako Kitambi Mwana Kitambi, uwepo wako napenda kutambua Elia Meshaki, Octavian Franci, Mandela Joseph, Virus Sela, Burengwa Misri, Eliasi Nyondo, Karimu Msosa, napenda kutambua uwepo wenu ndani ya Dream Online TV. Tunaona makubwa mnayoyafanya, tunaona juhudi zenu za kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Tunaamini basi mnanufaika na habari zenu. Stefani Rafaeli Mohamedi, napenda kutambua uwepo wako popote pale ambapo unakuwa unapatikana, lakini pia Murtaza Ngonje, Isa Omi Dagira, bin Omari, lakini pia Neema Peter, Abdalla Kibwana, Leonardi Bunela, Joseph Richard, Musa Msene, watu ni wengi sana. Nafurahia uwepo wenu, napenda kutambua uwepo wenu na nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa kuwa tuna habari zingine ambazo tutakusogezea hivi punde. Kaa tu karibu na sisi. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nimekuletea mchongo mzima huo hapa ndani ya Dream Online TV.